Mimi naitwa kwa jina Maulidi Hamisi Huseni, ndo mkazi na mwenyewe mwenye mji hapa. Nilikuwa siku ya Ijumaa saa 1:30 usiku, nimerudi kutoka katika mihangaiko yangu kibaruani, nikaja hapa kazini, nikaingia mpaka ndani, nikatoka ndani, nikaja chooni. Ghafla nikasikia muungurumo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nikakimbia hapa kiwambazani, ndio mti ukawa umeshuka sasa. Na mimi nikapenya hapa, mlango ukawa umeharibika vibaya sana, nikapenya kimbilia ndani kuangalia familia yangu kwa sababu niliwaacha ndani. Kwenda ndani nikakuta nao wamesaidiwa, wako nyumba ya pili. Mke wangu kidogo alipoteza fahamu na mtoto akawa naye amesaidiwa kama nyumba ya tatu hivi. Kwa hiyo watu wakawa wamefika, ndio wakaanza kutusaidia saidia pale kuangalia labda kuna vyumbani kuna watoto. Bahati nzuri watoto walitoka mapema. Madhara tu kisaikolojia tu kama hivi kwa uharibifu wa nyumba, kwa sababu unapokaa nyumbani tofauti na nyumba ya kwenda kukaa kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo tumeathirika kwa vile muda sawa sawa kupumzika unakuwa hupati furaha ile na kichwa kinakuwa hakiko sawa. Taharuki kubwa kuhusu labda kwenye vyumba vingine labda kuna watu, lakini bahati nzuri ukawa hakuna mtu. Ila athari zilitokea kubwa kubwa sana. Watoto walikuwa bahati nzuri au mbaya walikuwa wako nje, wengine wameenda bondeni kule. Mmoja mke wa huyu bwana alikuwa ameenda kuchota maji, kwa hiyo mpaka unaanguka ule ndo karudi. Serikali nilikuwa ninaomba msaada mkubwa kuhusu nyumba, kwa sababu mti wote umelala kwenye nyumba. Kwa hiyo kwa mimi uwezo kusema nitajenga nyumba, nyumba nzima imekleki, kenchi zimevunjika, mabati yamekatika katika. Kwa hiyo msaada wangu nilikuwa naomba nijengewe nyumba. Ndio msaada wangu mkubwa, sababu uwezo umekuwa mdogo, sababu kitu chenyewe kimekuja ghafla, sio kitu cha kusema cha kutarajia.
Naitwa Teresia Dennis, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Leo hii pamoja na maafisa wa misitu tupo hapa mtaa wa Kombo, kata ya Vingunguti, ambapo tulipokea taarifa za kuanguka kwa mti aina ya mbuyu, mti ambao umeangukia makazi ya watu na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, mti huu una zaidi ya miaka 50. Sisi kama halmashauri ya jiji, jukumu letu kubwa kupitia kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira ni kuhamasisha wananchi juu ya upandaji na utunzaji wa miti, lakini pia kuondoa miti hatarishi ambayo inahatarisha miundombinu, maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo tupo baada ya kupokea taarifa hii tumefika mahali hapa ili kuondoa kadhia hii na kudhibiti madhara zaidi ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na kuanguka kwa mti huu. Sisi kama watumishi wa serikali jukumu letu kubwa ni kutatua kero za wananchi kama ilivyoelekezwa na inavyoendelea kuelekezwa na serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia viongozi wetu wa mkoa akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mstahiki meya wa jiji. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, vijana wameshafika na vifaa na wameshaanza zoezi la kupunguza matawi ya miti ili isiendelee kuleta athari zaidi. Lakini pia kama unavyoona ukubwa wa mti huu, zoezi litachukua muda kidogo, kwa hiyo litafanyika kwa hatua. Tutaanza kwanza na matawi ya juu kisha tushuke chini taratibu. Kwa hiyo itachukua muda ili kuweza kumaliza mti mzima na kuondoa kabisa shida hii ambayo imejitokeza.
Jina naitwa Ramadhani Saidi Gongolo, ni mjumbe wa shina namba 11 katika eneo hili la Mbuyuni. Hapa tulitokewa na tukio siku ya Ijumaa majira kama saa 1 hivi. Kwanza tukio lililotokea hapa ni ile la kung'oka kwa mbuyu. Kwanza likaanza kuonyesha alama kwa mbuyu unataka kung'oka kwa siku za nyuma hapo yani. Sasa baada ya kufika Ijumaa majira saa 1 ndio tukio ambayo mbuyu umeangukia hii nyumba ya hapa jirani hapo. Sasa majirani tukakimbilia hapa, mimi nikaja kama mjumbe wa eneo hili kwa ajili ya kuja kuangalia usalama wa raia ukoje na mali zao. Tunachoshukuru Mungu kitu kimoja, hakuna aleni wamepata maumivu tu. Sisi kwanza tunashukuru serikali kwa jitihada hizo walizofanya hizi, kwa sababu ili jiti kulitoa si mchezo. Sisi wenyewe raia hatuwezi bila kupata nguvu ya serikali. Kama serikali, huduma ya kwanza imepatikanika kama unavyoona, Mwenyekiti wa serikali za mtaa alifika hapa, Mstahiki Meya tunamshukuru vile vile, na viongozi mbalimbali wa manispaa tunawashukuru kwa hali hii, kwa sababu wametukimbilia.
Tukio limetokea mida ya saa 1:30. Siku tumekuwa pale ndani, tumeweza kufutari. Mume wangu pale kwa kaenda kazini. Kurudi kazini kwa hajafutari bado, akaenda zake msalani, kaenda msalani, tukasema tuandalie iftari. Kwa hiyo tunaandaa tu iftari, ndio tukio likaanza kutokea. Nasikia mbuyu huko, ona mbuyu ki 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 ki. Inabidi mwanangu huyo hapo Kulsumu akaanza kupiga kelele. Hakufuata bidi na mimi nifanyeje? Nifungue mlango tena ule pale ule wa nje wa barazani ule. Mimi nikaruka na pale karuka. Mimi tena nilipotoka pale nikapoteza fahamu. Nilistukia tena baadaye watu wamenijaliwa, wanipepea, wanifanyaje? Ndio habari ya izimia ni kweli. Nilizimia kwa sababu nilipata mshtuko, nilipata pressure. Hii serikali tusaidie. Ikimaliza hapo kukatwa mjini inabidi watujengee watu warudi kwenye vyumba vyao, kwa sababu watu wapangaji hela zao wengine washatoa tayari. Wataenda wapi sasa unavyoona wewe?
Jina anaitwa Musa Chotile, ni mpangaji wa nyumba hapa alipotokea maafa. Mnamo siku ya Ijumaa saa 12 wakati narudi kutoka kazi kibaruani kwangu, tana familia yangu akaniambia kuangalia mazingira ili bwana jinsi ilivyokuwa, kama ilikuwa nimeinama kidogo kuachia kama hatari. Kwa hiyo nikamwambia nimsubiri baba mwenye nyumba tujue tunafanyaje namna kuripoti, na uzuri kwamba mjumbe naye tulishamfikishia taarifa, akawa amefikisha mwenyekiti kwamba tujue namna ya kutusaidia. Baada ya hapo, baada ya kufutari, nadhani tulikuwa tumetumia, nimetoka nimeenda madukani na watoto wangu wakawa wametoka kwenda kucheza, wife ameenda kuchukua maji. Kama kitendo cha dakika 10 tu kutokea, tukaanza kushikia mshtuko mkubwa, mtetemeko na kitu kama kuanguka. Tulikimbia ghafla kuja nyumbani, maana familia nilikuwa nimeacha huko nyumbani kuangalia, ghafla ndio hivyo. Kamkuta mwenye nyumba yangu ambaye ni kama ni mjomba wangu, naishi naye kama kindugu, amenaniliwa hapo familia yake, tukaanza kufanya maokozi. Hivyo nashukuru pia baadhi ya viongozi na majirani pia wamekaribia kutusaidia hivyo.
Majina naitwa Furaha Kondo Nasoro, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kombo, kata ya Vingunguti. Kama siku ya Ijumaa mida majira ya saa 1:00 baada ya watu kufutari, nikaa nimekaa nyumbani kwa sababu sikiishi mbali sana na hili eneo, kama takriban nyumba 6 kutoka hapa. Nikasikia kishindo kikubwa sana, ikabidi tushtuke. Breki ya kwanza ikabidi nikimbie, nikawa najua kuna baadhi ya maeneo kuna viwambaza vibovu, nikajua ndio hivyo. Kwa sababu tulikuwa tunadili na hivyo viwambaza. Lakini nafika eneo lile la kiwambaza nikakuta pale kuko salama, lakini kunaona kuko kweupe, nikahisi ni mbuyu. Kweli breki yangu ya kwanza nikakimbia spidi kufika hapa, nikakuta kweli hiyo hali ya taharuki, mbuyu umeanguka, umeangukia nyumba, watu wanapiga kelele, wananchi. Chokifanya tukaanza zoezi la uokoaji wa kwanza, kukamata kina mama, watoto na vijana.
Siku hiyo nilikuwa ndani, nilikuwa naosha mboga, ghafla nikaanza kusikia kama ni tetemeko, sio niseme ni nini. Nilipotoka nje nakuta kuna hali ya taharuki, nakuta kama kuna yani mungurumo, si radi, yani kiasi kwamba nikawa nashindwa kuelewa, nikaanza kukimbia tena huko. Lakini wakati mimi nakimbia na wenzangu nao wanatoka huko, na kila mtu anamtafuta mwanawe yani. Kutoka hapa mimi nikashuka chini huko, bahati nzuri nakuta wanangu wanakuja nao wanakuja na wanakimbia nao wanakuja kushuhudia tukio. Nikawarudisha, nikapandisha tena huku juu, namkuta mwenye nyumba hiyo tena kama mtu ambaye amepoteza fahamu kutokana na pressure. Alilazwa hapa hapa kwangu tuseme. Akapepewa pepewa, ikafika mahali tena kama naweza nikasema amezima tena, nikapoteza fahamu kabisa.